Niliwaambia hii sehemu haiwezi tena kuwachwa nyuma kwa vyovyote. Jambo la pili, wakati nilikuja hapa kuomba kura, na mimi nasema asanteni sana, mlinipatia kura. Nyinyi mnajua vile tulipangana, si ndio? Lakini hiyo mlinipatia ndio ilinifanya nikapita. So mimi nasema asante sana. Pia katika mpango ya kuunganisha stima Kenya, mwaka huu vile vile tumewapatia Ukambani shilingi bilioni 5.7 ya kuhakikisha ya kwamba tunasambaza stima, ili wakati tunasambaza stima Kenya, hapa Ukambani isibaki nyuma. We are committed. Vile vile nyinyi mnajua tulisema katika harakati ya kubadilisha taifa letu, pia kuleta dignity katika makao, tukaanzisha program kubwa ya affordable housing na markets na hostels. Hapa Ukambani tumeweka shilingi bilioni 45. Bilioni, pesa ngapi? 45 billion ya housing, ya markets na ya hostels. Nyinyi mnanielewa? Hizi university zenu zote tunajenga hostels. Machakos University hapa. In fact, mimi nitakuja hapo Machakos University kuanzisha hostel zao hapo. Huyu Caleb anajua. Tuko na affordable housing hapa hii Ukambani yote in different towns. Tuko na markets in different places. Kenya mzima tunajenga kwa sasa manyumba 170,000, soko 400, hostels ya watoto 177,000, and that program is going on. Na tumeajiri vijana zaidi ya 300,000 katika hiyo mpango, watafika 600,000 by the end of this year na milioni 1 by next year. Vijana watakuwa wanafanya kazi katika hiyo program. Na vile nimesema, kulikuwa na matatizo hapa Ukambani pale mbeleni. Watu walikuwa wanasema, oh, hatutaki maendeleo, hatutaki soko, sijui hatutaki affordable housing, hatutaki. Nikaita hawa maaskofu. Tunaelewana? Nikaita hawa maaskofu, wakakuja ofisini, nikawaambia maaskofu, sikizeni. Ukambani ni Kenya. Msijifanye watu wa upinzani kuliko wale wa upinzani. Nyinyi mnanielewa? Yes. Si nyinyi mlipigia kura Raila Odinga? Wengi wenu. Si ndio? Lakini huko Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu tunajenga soko nyingi kwa sababu wamekubali mapema kuliko zile zinajenga hapa. Nyinyi bado mnapinga maana. Hiyo inaitwa nini? Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nishukuru hao maaskofu. Walikuja wakaongea na viongozi wa sehemu hii. Sasa affordable housing inaendelea, markets inaendelea, mambo ile ingine inaendelea. Nyinyi mnanielewa jameni? And that is why nilisema hapo mbeleni, kwa mbinu zote tutafanya maendeleo kwa hii Ukambani. Kwa sababu mimi siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. It is not right, it is not fair, it is not godly. Mnanielewa jameni? So tutatembea pamoja. Na katika harakati hii, tulikuwa na wengine huko katikati wakati tunapanga mambo ya Ukambani, wanajaribu kunizuia kusema hapana, wachana na hawa, hawakutupigia kura, oh, wachana na hawa. Mimi nikawaambia serikali mimi ninayoendesha Ni ya Wakenya, na mimi nimechaguliwa.